Unaambiwa kikao na wazee, kikao bila wazee basi mtakachokijadili sidhani kama kitakuwa kina tija sana kama vile ambavyo mkiwa mmewashirikisha wazee. Sasa kikao chetu cha leo cha Fiva and Friends kimepata baraka zote kabisa kwa sababu mama mzazi wa Fivara pia amekuwa ni sehemu ya tukio la leo. Mama yetu tupo naye hapa, amehudhuria tukio mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Mau Shapu, nipo hapo kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na Fiva and Friends, Fivara kiujumla na mambo yote. Hivi Fivara jina lake kamili anaitwa nani mama?
Jina lake kamili anaitwa Jordan Wilson Zabroni Nzobaza.
Ilikuwaje akaitwa Fivara?
Fivara ni jina lake la kiusanii tu. Ndiyo.
Ulishapata kudadisi labda kujua nini maana ya Fivara, kwa nini Fivara sio Jordan na nini?
Fivara alisema amependa tu kujiita Fivara. Kwa hiyo tukaona ni sawa tu kwa sababu kachagua jina hilo, ni jina zuri tu.
Napenda majina makubwa, makina Chigovara.
Ndiyo.
Lakini pia kuna mwana hip hop mwingine mkubwa alikuwa anaitwa Zavara. By the way, sio alikuwa anaitwa, mpaka sasa hivi anaitwa Zavara yupo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwanetu pia anaitwa Fivara.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Mama, maisha ya Fivara, makuzi yake yalikuwaje mpaka hatua ya mwisho akakwambia mama, mimi nafanya muziki?
Kwa kweli maisha yake namshukuru Mwenyezi Mungu, toka akiwa kwenye umri wa miaka 3 kuelekea miaka 6 7, alikuwa ni mtoto ambaye anaonekana ana kipaji kikubwa. Katika makanisani huwa kuna vipindi ambavyo huwa anafanya kama mashindano fulani. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto ambaye ana uwezo sana na Mungu alimpa kipaji cha kuwa na kushika yale maagizo anayopewa. Kwa hiyo akaendelea hivyo hata shuleni pia namshukuru Mungu akaendelea vizuri. Lakini baada ya kufika kwenye kidato cha 3 akaanza kuimba nyimbo kidogo kidogo, lakini bila kutushirikisha. Tukawa tunamuona tu kwenye majukwaa madogo madogo hayo, kumbe yeye ameshaanza siku nyingi. Kwa hiyo akaendelea, tukamwambia ukiendelea hivyo na shule utafanyia. Akasema mama, mimi kote nitafanya. Kwa hiyo shuleni akafanya vizuri na huko akawa ameendelea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka saizi anaendelea. Naona ni kipaji ambacho Mungu aliweka ndani yake.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ile dhana ya muziki ni uhuni kwenye familia ya kina Fivara, hiyo dhana haipo kabisa.
Haipo, haipo, haipo.
Bali muziki mnaochukulia kama nini?
Muziki tunaochukulia kama ni starehe, kama ni mafundisho, maana naona hata nyimbo anazoziimba zina mafundisho mengi ndani yake. Ndio.
Sawa sawa. Kwa uchache tumepata kujua historia nzima ya Fivara nyumbani, shuleni na kuhusianisha na muziki, lakini Fivara ambaye amefanya Fiva and Friends ndo Fivara ambaye ametufanya tumekaa hapa siku ya leo.
Ndio.
Tukio hili pia mama, naamini umeshiriki mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Ilivyokuja idea ya Fiva and Friends uliipokeaje, lakini pia mchango wako hasa mkubwa ulikuwa ni nini katika hili?
Nilipokea vizuri na mchango wangu ni kwamba waendeleze kuwavuta vijana wengine ambao wana vipaji vya chini ili wanapoingia katika Fiva Friend watakuwa na kuza vipaji vyao. Ndio.
Sawa sawa. Lakini pia ndugu yetu aliachia album inaitwa Tegemeo. Nilibahatika kufanya naye mahojiano, kitu ambacho alitusimulia ile Tegemeo inahusianisha moja kwa moja maisha yake yeye na familia yake, kwa sababu yeye kama brother amebaki kama tegemeo pale nyumbani.
Ndio.
Mziki wa Fivara pia katika familia una nafasi gani hasa katika mchango ule, yani tuseme kwamba financial support, kwa maana kwamba support ile ya kimali zaidi, tukiachana na hali, kwa maana kwamba kama kuna changamoto za hapa na pale, nafasi ya mziki wa Fivara pia ikoje katika maisha yetu pale nyumbani?
Nafasi yake kwa kweli bado haijawa tegemezi sana. Kwa hiyo tunaomba Mungu aendelee mbele ili nafasi yake iwe itusaidie kwa pale nyumbani.
Pengine unawishi Fivara uje umuone akiwa kama nani kwa hapa Tanzania, kwa wasanii ambao ni wakubwa wameshafanya makubwa pia. Fivara unawishi umuone kama nani vile?
Kwa kweli namwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumtia nguvu na kumpa kipaji kiendelee zaidi na afya njema ili baadaye awe mwimbaji mkubwa, awe na studio yake, awe na vitu vingi ambavyo vitakavyosaidia katika familia yetu.
Sawa. Yaani ukimuona msanii gani mkubwa unatamani na Fivara aje kuwa kama yule?
Kwa kweli naomba Mungu amsaidie afikie viwango vya wasanii wale wakubwa, ingawa sijawajua vizuri.
Kwa mfano Fivara amebahatika kuimba na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, mbunge wa zamani wa Mbeya mjini, Sugu.
Ndio.
Sugu pia alianza hivi hivi, ni mwana hip hop. Sasa hivi ameisha kuaga mbunge, sasa hivi ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwenye upande wa vyama vyao vya siasa na nini.
Ndio.
Pengine Fivara pia.
Fivara pia namwombea Mungu awe mwimbaji mkuu au Msanii mkubwa kama huyo Joseph Mbilinyi ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini.
Ndio.
Mungu amsaidie.
Sawa sawa. Sasa mama, naamini anachokifanya mwanao unakifuatilia kwa ukaribu sana.
Ndio.
Pengine nyimbo gani au wimbo gani ambao unaupenda sana kutoka kwa Fivara?
Wimbo wake ninaopenda sana ni huo anaosema mama ni nguzo, mama ni kichwa cha familia, mama ndiye aliyenifanya niwepo, mama ndiye amenifanya nionekane katika jamii ya uimbaji. Ni wimbo ambao amemwimba sana mama katika ule wimbo. Ndio.
Kipi sana special ambacho kimekufanya upende? Ni kwa sababu tu amemwimba mama?
Naona yani mama amemtaja mama kwamba ndiye yani mama ni msingi mzuri kwa mtoto. Maana wanasema mtoto akiwa mbaya ni wa mama na mtoto akiwa mzuri ni wa baba. Kwa hiyo najivunia kwa sababu mimi nimekuwa msingi mzuri kwake, ndio maana najivunia kwake.
Sawa sawa.
Ndio.
Bana, hauikumbuki hata kwenye upande wa melody, labda the way anavyoimba, tuweze kukusikia mama yetu pia. Pengine muziki anaofanya Fivara umetoka kwa mama.
Kwa kweli sijaipata vizuri, lakini huwa tunaimba imba tu kidogo hapo.
Hujaipata melody vizuri. Unaupenda sana. Bana, kwa ambao unaofahamu wa wimbo utamsaidia mama yetu kuimba hapo hapo ambapo ulipo na tutazama. Wimbo amemsifia sana mama mle ndani Fivara. Basi na shaka wimbo unatoka kwenye Tegemeo album.
Ndio, kwenye Tegemeo albamu.
Okay. Bana, Fivara pia na albamu yake ambayo inaitwa Tegemeo aliiachia mwaka jana. Kwa hiyo unaweza pia ukaendelea kusupport, anaiuza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukiwasiliana na Fivara mwenyewe unaweza ukaipata album ile pale. Tukio hatua ya kwanza tarehe 27 mwezi Julai limefanyika, Fivara na marafiki zake.
Ndio.
Mwitikio umeuonaje na changamoto gani ambayo umeiona kweli hii inaweza ikawa kikwazo inabidi tuifanyie mchakato wa haraka zaidi ili kuweza kuitatua?
Kwa kweli mwitikio naona bado haujawa mkubwa kulingana na jinsi walivyojiandaa kwa muda mfupi, alafu na mazingira yenyewe walikuwa bado hawana uzoefu nayo. Alafu kwa changamoto naona changamoto ni hawana tuseme pesa ambazo za kuwasaidia sana, kwa sababu ni watu ambao wanaanza. Lakini nadhani makongamano mengine yatakayofuata hivi Fever Friend kwa miezi mingine, nadhani changamoto zitakuwa zinaenda zinapungua.
Okay. Wito wako ni nini sasa kwa wadau na wahisani mbalimbali kuhusiana na tukio la mwanao Fiva and Friends?
Wito wangu ni kwamba waendelee kuwashika mkono, kuwabeba na hata kuwapa kitu chochote cha kuwasapoti wanapokuwa na kongamano kama hizi.
Okay.
Ndio.
Bana, ni kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi Fiva and Friends tunakutana Bambino. Sisi hatuna la ziada, tuko tunazungumza na mama yetu, mama yake mzazi na Fivara, mama Magokoro, au sio? Nyuma ya kamera yupo Comic Cliff, mimi ni Mausha Prasta. Tuna sign out kilo safi kabisa kama hivi. Bye bye.
Bye bye.